Wapendwa katika Kristo, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu katika siku hii ya Ijumaa ya juma la 15 la mwaka. Tuanze tafakari yetu kwa kusikiliza neno la Mungu. Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Utukufu kwako ee Bwana. Injili ya Mathayo sura ya 12 aya ya kwanza mpaka ya 8. Wakati ule Yesu alipita katika mashamba siku ya Sabato. Wanafunzi wake wakaona njaa, wakaanza kuvunja masuke wakala. Na Mafarisayo walipoona walimwambia, tazama, wanafunzi wako wanafanya neno ambalo si halali kulifanya siku ya Sabato. Akawaambia, hamkusoma aliyotenda Daudi alipokuwa na njaa yeye na wenziwe, jinsi alivyoingia katika nyumba ya Mungu akaila mikato ile ya uonyesho ambayo si halali kwake kuila wala kwa wale wenziwe, ila kwa makuhani peke yao. Wala hamkusoma katika Torati kwamba siku ya Sabato makuhani hekaluni huinajisi Sabato wasipate hatia? Lakini nawaambieni kwamba hapa yupo aliye mkuu kuliko hekalu. Lakini kama mngalijua maana yake maneno haya, nataka rehema wala si sadaka, msingaliwalaumu wasio na hatia. Kwa maana mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato. Neno la Bwana. Wapendwa ndugu zangu, katika maisha ya mwanadamu wa kawaida, mara nyingi huwa tunalaumiana kwa mambo fulani fulani, yale yasiyotupendeza, yale tunayoona hayawi sawa machoni petu, hayafanani na maisha yetu. Kuna ile tabia ya kulaumu. Kuna ile tabia ya kuona wengine wanafanya vibaya na mimi nafanya vizuri. Kuna ile tabia ya kusema wale hawafanyi hivi, sisi tunafanya hivi, na hivyo wanavyofanya vile ni vibaya. Leo katika somo letu la Injili, Bwana wetu Yesu Kristo anakumbana nao Mafarisayo ambao kila wakati wanataka kumsahihisha katika yale ambayo ameajia, yaani kutangaza ufalme wa Mungu na kulitangaza neno la Mungu kwa watu wote, kueneza Injili kwa watu wote. Mafarisayo wanashindana naye. Wao wanashindana na sheria ya kwao walioitengeneza. Wanashindana na sheria ya Mungu. Sheria ya mwanadamu na sheria ya Mungu vinashindana. Mafarisayo hawaoni kwamba wamekosea kutoa lawama kwa watu wengine. Walipaswa kuwa wavumilivu kwa wenzao na pia kuwafundisha wengine jinsi ya kufuata hiyo sheria yao, kama ni sheria yenye haki, ni sheria inayoongoza vema. Lakini kwa vile wanachukulia ni maisha tu ya kawaida na wanaona kila mmoja anapaswa kufuata hivyo, inakuwa vigumu kwao kuwavumilia wale wanaoingia na sheria mpya. Na sheria mpya ni sheria ya Bwana wetu Yesu Kristo ya kuishi maisha mapya katika Mungu, maisha mapya katika upendo. Na maisha haya mapya katika upendo ni maisha ya huruma ambayo Kristo mwenyewe amekuja kuyatangaza. Na ndio sababu anawaambia sheria bila huruma au sheria bila kuwaonea wengine huruma haina maana. Siku ya Sabato haizuii mtu kutenda jambo jema na la lazima. Kama kuna lazima ya kutenda jambo siku ya Sabato au siku ya Jumapili, jambo lililo jema kabisa, basi mtu hata kwa amevunja sheria ya Mungu kwa kutenda jambo lile jema. Badala ya kuwalaumu wengine wasio na hatia, wanaangalishwa kuhusu msemo huu, nataka rehema wala si sadaka. Kuhusu msemo huu anawaambia waziwazi kwamba yeye, yani Kristo mwenyewe, ndiye Bwana wa Sabato.
Akimaanisha kwamba katika Yesu tunapokea huruma ya Mungu. Kwa hiyo basi tusiwe wepesi kuwalaumu wengine, bali tuwaone huruma. Tujifunze kutoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo kuishi ukweli na kuishi maisha matakatifu siku zote za maisha yetu. Tukumbuke kusaidiana na wenzetu kumfikia Mwenyezi Mungu kuliko kutegemea sheria za mwanadamu alizoziweka na ambazo zinaishia hapa duniani, haziendi popote. Tumsifu Yesu Kristo.